Hapo ulipo wewe na familia yako, itokee mmeokota pesa kwenye mfuko zinazokaribia shilingi bilioni 2 za Kitanzania barabarani. Je, mtamtafuta mwenye nazo au mtasepa nazo? Wakati unaendelea kujiuliza utafanya nini, hili tukio limetokea kwa familia moja ya Virginia, Marekani. Familia hii, baba, mama na watoto wawili, iliokota hizo pesa ambazo ni dola za Kimarekani karibu milioni 1 wakati ikiwa matembezini, ambapo zilikuwa kwenye mifuko na waliziona kama takataka tu ambazo zimeangushwa katikati ya barabara. Ikabidi wasimamishe gari lao na kuzibeba ili baadaye wakimaliza mizunguko wakazitupe kwenye sehemu ya taka. Basi jioni yake walipofika nyumbani, kabla ya kuzitoa wakasema, ngoja kwanza tutazame kilichomo. Ndio wakakutana na hizo dolari ambazo kibongo bongo ni zaidi ya shilingi bilioni 2 na zilikuwa zikisafirishwa na shirika la posta la Marekani. Kilichofuata, walimpigia simu polisi mmoja ambaye huwa wanasali naye pamoja kanisani, ambaye polisi huyo baada ya kuwasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho akawashauri kwamba wawapigie polisi ili pesa hizo zipelekwe kwenye mikono ya polisi, na kweli walifanya hivyo. Na walipoulizwa kwamba kwa nini waliamua kuzirudisha hizo pesa na wakati walikuwa hawafahamu ni nani mwenye nazo, walisema tumerudisha hizo pesa sababu sio za kwetu. Yaani kwamba mali ambayo sio ya kwao walikuwa hawaoni namna au chembe chembe yoyote ya dalili za kuing'ang'ania. Polisi bado wanaendelea na uchunguzi kujua ni za nani, maana inaonekana zilidondoshwa kutoka kwenye gari ambalo lilikuwa likisambaza mizigo mbalimbali. Polisi wa Virginia pia wameisifia sana hii familia kwa hicho kiwango cha uaminifu na kusema ulikuwa ni uamuzi mgumu sana kuzirudisha pesa, lakini wamefanya chaguo sahihi. Hapo ulipo ingetokea umekuta kiwango hicho cha pesa, hata basi akifikii hicho kiwango, lakini umeokota pesa barabarani na unajua zimeangushwa ziko kwenye mfuko, ungezirudisha kwa mwenyewe ama ungezifanyia mipango yako binafsi? Usisahau kuniandikia comment yako hapa hapa YouTube.